Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na alichokisema kocha msaidizi wa klabu ya soka ya Simba, raia wa Tanzania Suleiman Matola, ambaye pia alishawahi kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club kama mchezaji. Kwa upande mwingine ifahamike, tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba kupitia mashabiki wao pale Simba inapopata matokeo mabaya, basi kocha Suleiman Matola ndiye anaolaumiwa na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wakidai kwamba Suleiman Matola ndiye kocha ambaye anaiharibu klabu hiyo kwa kuifanya ipate matokeo mabovu na kuwaingiza chaka makocha ili yeye aweze kupata ulaji, yani aweze kupewa shavu la kuwa kocha wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunashuhudia mashabiki wengi wakidai kwamba kocha huyu amekaa Simba kwa muda mrefu, kwa hiyo ni muda wa yeye sasa kwenda kutafuta changamoto katika vilabu vingine. Kwa hiyo kwa upande mwingine, kumbe swala hili huaga linamuumiza kocha Suleiman Matola, na ameamua kufunguka na kuwajibu mashabiki kwa maneno makali, kwa nini wanamtuhumu sana kwamba yeye ndiye anaye ihujumu klabu ya soka ya Simba Sports Club na kuifanya Simba kupata matokeo mabovu. Sasa Suleiman Matola ameweza kuwajibu mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kwa tuhuma za mashabiki yao kumtuhumu kwamba anafanya makosa kwa makusudi ili yeye aweze kupata ulaji ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Matola anasema hivi: haiwezekani mashabiki wanigeuze mimi kichaka cha lawama, tena wakati mwingine wananipa tuhuma za kuhujumu timu. Inawezekana vipi mimi nikahatarisha kibarua changu kwa kuhujumu kazi yangu? Mimi nina ndoto za kuwa kocha mkubwa barani Afrika. Siwezi kuingia kwenye kashfa za kuhujumu kazi yangu ninayoitegemea. Huyo ni Suleiman Matola kupitia Simba App wameweza kuitoa taarifa hii ya kocha huyu kuzungumzia swala la yeye kutuhumiwa kuihujumu klabu ya soka ya Simba. Amesema kwamba anaipenda klabu ya soka ya Simba na hiyo ndiyo kazi yake kwa sasa kuwa kocha. Kwa nini sasa achafue kazi yake? Kwa hiyo kwa upande mwingine mashabiki wale ambao wanasema Suleiman Matola anaihujumu klabu hiyo, basi ameweza kuwajibu na kusema kwamba yeye anaipenda klabu ya soka ya Simba Sports Club na kwa nini sasa haihujumu na wakati anaipenda. Kwa hiyo timu kupata matokeo mabovu ni jambo la kawaida, na yeye kama kocha anasema anaipenda kazi yake. Kwa hiyo mashabiki wale ambao wanamtuhumu Suleiman Matola kuihujumu klabu hiyo, yani kuifanyia figisu figisu ama kuwaingiza chaka makocha ili waweze kupata matokeo mabovu, basi Suleiman Matola ameweza kuwajibu na kusema kwamba anaipenda kazi yake, hawezi kutia dosari la kuiharibu kazi hiyo. Kama ni mdau wa Simba, una nafasi ya kwenda eneo la comment kucomment kuhusiana jinsi ambavyo Suleiman Matola amejibu. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Nenda eneo la comment kwa sababu ukiangalia kwa sasa Simba ipo chini ya kocha Juma Mgunda pamoja na Suleiman Matola akiwa kama kocha msaidizi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na za ndani kabisa Simba Sports Club wanamwandaa Suleiman Matola na kumwandaa kuja kuwa kocha mkuu kabisa huko mbeleni, kwa sababu ni mchezaji ambaye amecheza Simba, ni kocha ambaye kwa sasa anafundisha Simba na ambaye kufundisha vilabu kama vya Lipuli kule mkoani Iringa. Kwa hiyo ni kocha ambaye kwa upande mwingine anajiandaa baadaye kuja kuwa kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba, na naamini kwamba akiwa na Simba kama mchezaji aliipa mafanikio na akiwa kama kocha mkuu atakwenda kuipa matokeo. Sasa kama ni mdau wa soka, una nafasi ya kwenda eneo la comment kucomment kuhusiana na hiki ambacho amekisema Suleiman Matola. Nini maoni yako? Nini mtazamo? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.